Nazungumza hapa na mtu mmoja anaitwa Mwijaku. Mwijaku ni mtu mmoja ambaye ana roho ya ajabu sana. Unaelewa vizuri, lakini nadhani kwamba hii yote inatokana na njaa. Una evidence gani za kuamini kwa jamaa alishawahi kupakwa mafuta na yule mtu? Leo unamzungumzia Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo huna ushahidi navyo. Eh? Huna ushahidi navyo, na kama una ushahidi tuonyeshe. Tuonyeshe bana, vigezo na ukweli wa Diamond ni huu, 1, 2, 3. Lakini wewe unatoka zako unakwenda kuwadaa watu ili upate followers, upate kuwekwa kupewa matangazo kwenye nani zako, eh? Kwenye akaunti zako. Manake nini bro? Kazi ziko nyingi, mawazo, panua mawazo yako. Shughuli zipo nyingi mjini za kukufanya ukaishi na ukaenjoy maisha kama sisi. Ha? Unajua hii Mwijaku unayo hii? Ostaz Juma unayo? Hata bajaji huna baba. Hata bajaji huna. Eh? Kilichobakia ni perepete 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 perepete. Nini? Watoto wa kiume nyinyi. Eh? Ostaz Juma na Musoma sasa hivi amekuwa ni mtu wa kukaa na kutangatanga tu. Mtu mzima kama yule sidhani kama angekuwa ni mtu ambaye anastahili kuzungumza vitu vile vya ajabu kama. Eh? Mtu mzima ana watoto wake, ana mke. Eh? Watanzania naomba mkae mkiwa makini. Kifupi ni kwamba watambueni hao watu ya kwamba hao watu njaa ndio inawasumbua. Mwijaku njaa inamsumbua. Ostaz Juma na Musoma njaa inamsumbua. Hawana vision hao watu. Wameshapotea kwenye game. Sasa wanarudi vipi? Ni lazima watumie nguvu za kuwashawishi nyinyi. Ha? Leo unamzungumzia mtu ambaye tayari nyuma yake ana watu mamilioni wanamtegemea. Unakwenda kumdhalilisha kwa tamaa zenu za kifedha. Unakwenda kumdhalilisha kwa maslahi yenu binafsi. Mwijaku achana na hiyo tabia. Ostaz Juma na Musoma achana na hiyo tabia. Njaa haziwi hivyo. Njaa haziwi hivyo.